Mtazamaji wa Watetezi TV, tupo katika msiba wa mama wa Erick Kabendera, Bi Verdiana Muyagwazi, ambaye alifariki hapo Disemba 31 mwaka jana. Na katika eneo hili hapa tunaona watu mbalimbali wameweza kufika katika eneo hili ili kuweza kutoa heshima zao za mwisho kwa Verdiana Muyagwazi. Huu hakika ni msiba mzito, msiba ambao umegusa watu mbalimbali, umegusa wananchi wa kawaida, umegusa viongozi mbalimbali, kama kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe ambaye pia amefika katika eneo hili kwa ajili ya kuweza kutoa heshima zake za mwisho kwa mama wa Erick Kabendera. Lakini pia kuna wanaharakati wa haki za binadamu, kama tunavyomuona mratibu wa kitaifa wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC Onesmo Ole Ngurumwa ambaye naye pia amefika mahali hapa ili aweze kutoa heshima zake za mwisho. Lakini pia pamoja na hayo kuna viongozi mbalimbali wa kitaifa kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Mbunge wa jimbo la Ubungo John Mnyika na yeye ameweza kufika katika eneo hili. Lakini pia huu ni msiba ambao umegusa watu wengi kwa hakika, na ukizingatia kwamba mtoto wake Erick Kabendera anakabiliwa na mashtaka ya uhujumu uchumi, makosa ambayo hayana dhamana. Na hapo jana mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ilitupilia mbali maombi ya Erick Kabendera aliyowasilishwa kwake na jopo la mawakili wake akiongozwa na wakili Jebra Kambole kuiomba mahakama hiyo kuweza kumruhusu walau wapate fursa ya kuweza kutoa heshima zake za mwisho kwa mama yake mpendwa ambaye kwa mara ya mwisho alionana Disemba 18 alipokwenda mahakamani hapo kwa wakati shauri la mtoto wake Erick Kabendera likitajwa. Lakini pasi na hapo, ndugu wa Erick Kabendera wamepokea taarifa hizo za kuona kwamba ndugu yao hatoweza kutoa heshima za mwisho kwa mama yake kwa masikitiko makubwa sana. Naam, mpenzi wa mtazamaji, hii ni Watetezi TV. Tunaendelea kukuhabarisha kile ambacho kinaendelea kutoka hapa Chang'ombe jijini Dar es Salaam katika msiba wa Verdiana Muyagwazi. Na sasa mtazamaji, msafara umeanza sasa. Tunatoka hapa nyumbani kwa ajili ya kuelekea katika kanisa Katoliki Chang'ombe ili waweze kufanya ibada au misa kwa ajili ya kuombea mwili wa marehemu. Kisha baada ya hapo kutafuata taratibu zingine, taratibu za kuuaga, na watu ndugu jamaa marafiki watapata fursa ya kutoa heshima zao za mwisho kwa mama yake Erick Kabendera, Bi Verdiana Muyagwazi. Lakini pia kwa mujibu wa ratiba zilizotolewa na ndugu wa Erick Kabendera, wanasema kwamba baada ya kufanyika kwa taratibu hizi za kuuaga mwili wa marehemu katika kanisa Katoliki Chang'ombe, baada ya hapo wataelekea katika uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kusafirisha kuelekea Bukoba, na wengine watakao kwenda na basi watakwenda na basi kuelekea Bukoba. Lakini taarifa rasmi kulingana na ratiba hiyo zinasema kuwa mwili wa marehemu utazikwa siku ya Jumatatu Januari 6, ambapo mama yake na Erick Kabendera atapata kupumzishwa mahali pake pa milele. Watetezi TV tutaendelea kukujuza kile kinachoendelea kutokea hapa. Mimi ni Hilda Ngatunga na kameramani wangu akiwa ni Mtapa Wilson.